Kwa kifupi, labda tunaweza kuanza, ilikuwa mwaka 2018. Nilikuwa natoka kazini maeneo ya Sinza, Sinza ya Makaburini, natoka kazini naelekea nyumbani kwa mida ya jioni. Nimetoka pale natembea kwa mguu naelekea kituo cha daladala, nafika sehemu nakutana na baba wawili wako Tigo Pesa wanatoa pesa na ule wakala. Nikawasalimia nikapita. Baada ya kupita pale nimefika kwa mbele, yule wakala kaniita, dada samahani, unaitwa na nani? Pale ulipopita kuna baba wawili wamekuita. Nikarudi nyuma kweli, nikaongea nao, wakaniomba namba ya simu. Nikawapatia. Nimefika mbele wakanipigia simu. Baadaye tunaweza tukamiti, nikaambia sawa tunaweza, nikaambia haina shida. Nimetoka hapa nimefika mbele kidogo tu akaniingizia muda wa maongezi wa shilingi 40,000. Baada ya hapo nimefika nyumbani, nikamwambia rafiki yangu, kuna watu nimekutana nao sijawaelewa. Wakoje? Nikamuelezea jinsi ilivyokuwa. Akaniambia basi jaribu hata kunihamishia mimi hata shilingi ngapi, hata 20,000 au tuende sehemu tukauze. Sawa, tumeenda sehemu, tumefika mbele, kila tukijaribu kuuza inakataa. Tuhamisha kwenye simu ya rafiki yangu mwingine inakataa. Tukaenda kwa wakala. Tujaribu kutoa, yani kutoa kumpelekea wakala tumhamishie ile salio kama salio, inakataa. Akaambia basi ngoja tuone itakavyokuwa. Ila rafiki akaniambia, ila sidhani kama watu kama watakuwa ni wazuri kwako. Mbona imekuwa hivi, sio kawaida, sijawahi kuona. Basi sawa. Imefika jioni mida ya saa mbili mbili, yule mkaka akanipigia simu, alikuwa anaitwa Beni. Akanipigia simu. Uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani, tunaweza tukamiti? Nikamwambia ndio. Nataka tutoke. Nikamwambia haina shida. Nakufuata. Mimi hapo sijamuelekeza nakaa wapi na sijamwambia. Kweli mtu akaja, alivyokuja yule mtu mpaka nyumbani. Sasa nikasema mbona huyu mtu mimi sijamuelekeza, amekuja kujaje mpaka huku? Ah, sikujaji sana. Rafiki yangu labda tutoke tu, nikamwambia hamna, kanialika nitoke mwenyewe. Nikamwambia poa. Haya sawa, nimetoka nipo nje. Maana kaja na gari zuri. Maana kwa tulikuwa tunakaa siku ni Uswahilini. Akasema huyu mtu kaja kumfuata nani? Huyu mtu mbona mtaani kwetu vitu kama hivi ni vya adimu. Basi nimetoka nimefika nje, rafiki yangu kaniita, kaniambia unavyoenda kukua makini. Mbona huyu mtu mimi simuelewi, afu mimi machala ananicheza, huyu mtu sio mzuri. Ah, sio tena si wasichana labda mtu ananionea wivu, nikaamua kuachana naye. Nimeenda mpaka kule, nipanda kwenye gari lake. Kwenye gari nimekaa siti ya nyuma, kaniambia nikae siti ya nyuma. Nimekaa kule nakutana na hela ya dola. Kuna dola 100 yani zile zimefungwa viburungutu ni nyingi, yani kama sema tu kama milioni ngapi za dola. Akanambia hizo zote zipo kwa ajili yako. Nikaitikia sawa. Akaniambia tupite nyumbani nifanyeje? Niweze kujiandaa. Nikamwambia poa. Tumeenda kwake Sinza Makaburini. Sasa tukawa tumefika pale kwake getini pale. Kana utofauti, mbona nyumba sielewi elewi. Nikaingia ndani, gari kaingizwa ndani. Sasa kuingia ndani mimi nashuka kwenye gari nakutana na mlinzi. Sasa mlinzi yuko kama taila taila hivi. Sema kama mlinzi anatikisa tikisa kichwa kama vile unajua vile mtu anatia huruma vile. Ah, mimi sikujaji wala nini, nikaingia zangu ndani na ule mtu. Sasa nyumba yake kwa ni kubwa sana. Sasa kuna korido. Sasa ile korido vile tunapita, nasikia kama sauti za ndege. Ndege. Yaani kama vile mtu upo porini sasa. Usiku wa manane uko porini, sauti za ndege, wadudu. Ah, basi nikafanyaje? Mimi sikujaji, sema labda majumba yake ya kifahari, mimi nyumba zingine sijai kuingia. Kila nyumba ina nini? Na muonekano wake. Basi nikaachana na hiyo na mawazo. Nimeingia mpaka ndani, nimekaa sebuleni. Akaambia nikuletee nini ambacho unakunywa? Nikamwambia niletee hata waini. Akaenda akachukua waini akaniletea. Sasa ile waini alioniletea yeye, sio kama waini zingine, waini unakuta ina TBS, na sijui imetengenezwa wapi, imekuwa kwaje, hakuna ile waini. Waini tu ni nyekundu kwenye ile lebo ya chupa na msalaba. Kaniwekea na glass, kanimiminia, nikunywe, nikamwambia hamna, kupo nakataa. Akaingia ndani. Hata ameingia ndani, sasa mimi nimebaki nje. Sasa shangaa mtu mbona harudi? Yaani kama lisaa zima limeisha, mtu kasema kaenda kujiandaa. Sasa mimi wakati nimekaa pale, kila nikitaka kunywa ile juisi, ile wine ile, roho inakataa. Kila nikitaka kunywa ile wine, roho inakataa. Sasa ghafla nikajikuta miguu yangu imekufa ganzi na mikono, kwa siwezi kuinuka wala kumuita yeye. Nikasema siku moja nimngojee. Imepita kwa mida kama ya saa 2 mpaka saa 6. Mtu hajatoka ndani. Mtu amekuja kutoka ndani mida kama ya saa 7. Hapo nimekaa toka saa 2. Kasema aenda kujiandaa. Vile anakuja Anakuja
Na tungependa kujua ilikuwa ni muda gani, ilikuwa ni saa 2 ya usiku au ilikuwa muda gani umefika pale nyumbani kwake?
ilikuwa ni saa 2 usiku. Na maana kwamba nilikaa kuanzia saa 2 usiku mpaka saa ngapi? Saa 7 usiku ndo anatoka ndani hivyo enda kujiandaa. Vile anatoka, katoka kavaa kanzu nyeupe, haina hata doa. Alafu kichwani kwake, kutoka vile na ile kanzu yake nyeupe ile. Sasa kichwani kwake palikuwa tofauti na before nilivyomuona. Maana kwanza alikuwa kavaa kofia, nilikuwa bado sijaona kichwa chake. Nikamwona ana kimsalaba kidogo kidogo kichwani. Sio kama vile labda mtu kanyoa akachora ni msalaba. Hapana. Msalaba kabisa umesimama kichwani. Sasa ile nikaanza kutiwa wasiwasi na woga. Akasema Mungu wangu leo sijui kinatokea nini. Sasa nikamuuliza ndio tunatoka out hivi? Akanambia ndio. Nikasema Mungu wangu leo sijui hata kitatokea nini. Akanambiaje njoo kwanza chumbani mara moja. Kaambia poa. Sasa kuinuka mimi siwezi. Kabila aje nibebe mpaka chumbani. Sasa cha ajabu maana yani kama vile sipo ndani. Yani kama vile nipo sehemu porini. Nikasema labda majumba mengine ndio hapo hivyo. Nikaingia mpaka kule ndani. Kwa kwenda cha ajabu sana mimi kumbe nahisi labda nakuta chumbani kuzuri, kuna vitu ambavyo navifikiria mimi. Cha ajabu nimeweka kaweka godoro chini, afu na ile godoro lina shuka nyeupe. Shuka nyeupe na msalaba mwekundu. Nikaingiwa na wasiwasi. Yani kwa siwezi hata kutembea yani. Yani kiufupi kama nilichanganyikiwa, nikasema Mungu wangu, yani sijui leo itakuwaje. Akanambia inabidi usali sala zako za mwisho. Panda kwenye godoro, kae hapo kwenye godoro, usali sala zako za mwisho. Nikamwambia sijakuelewa unamaanisha nini? Ananiambia hamna mtu ambaye ashawahi kuingia ndani akatoka salama. Kwa hiyo kaa pale usali sala zako za mwisho. Mimi nikamwambia mimi siwezi. Ndo ushafika humu ndani, yani humu ndani huwezi kutoka. Ndo ushafika humu ndani huwezi kutoka. Nikamwambia ndo hivyo, mimi siwezi kufanya chochote. Sasa pale yani ile natamani nikubali, natamani nikatae. Nikasema Mungu tata nisimamia, siwezi. Akaingia ndani, mle ndani mle kama vile kuna kimlango cha choo. Kile kimlango chenyewe ni cha kioo. Ukifungua tu kile kimlango unakutana na kabati za vioo. Zile kabati ndani yake zina nini? Vichanga, vitoto vichanga vingi vingi kwenye vile vikabati. Nikasema Mungu wangu leo. Sasa vile akifungua mlango watoto wote wanakuwa wananililia, mimi sauti wananiangalia. Sasa mimi nikaingiwa na wasiwasi. Yule mkaka akatoka na nini? Akatoka na sindano. Akaniambia inabidi ufanyeje? Uchome hii sindano. Nikamwambia mimi siwezi. Sasa vile nilivyokataa mimi akawa anaingia mle ndani. Kila nikiingia mle ndani, kila kirudi anabadilika. Mara kwa macho ya blue, macho yanang'ara ng'ara, anakuja amevaa majoho meusi, mekundu, yani mauzauza yani. Kila aina mauzauza, mara kaja kavaa kofia. Yani kama vile mtu ni Freemason yani vile. Haileweki. Sasa mimi vile nilikuwa nimezimia. Hapo nimezimia kwa kama mida ya saa 8 naelekea. Nikaja kushtuka saa ngapi? Mida kama ya saa 10. Ndo ananilazimisha sasa, lazima ufanye hivi, lazima ufanye hivi, lazima ufanye hivi. Mimi nikakataa. Akaniambia kwa sababu umekataa basi chukua hii sindano, jichome damu yako idondokee pale kwenye ile msalaba. Damu yako idondokee, kisha dondokea hapo mimi nitakuruhusu uende, zile pesa zote zitakuwa za kwako. Akamwambia mimi siwezi. Nikakataa. Sasa baada ya kukataa ikabidi nifanyeje? Tuendelee kuzozana. Sasa pale ilipokuwepo tu mle ndani mle hozi kufanyaje? Kutoka. Maana ile milango nimelokiwa na nini? Na kadi. Milango naingilia na kadi. Kadi anazo mimi siwezi. Hapo sasa ndo nazidi kumuomba Mungu kimoyo moyo. Baadaye tu mwenyewe akanambia ondoka. Mlango ile mlango ikajifungua yenyewe, nikaondoka. Sasa ile nimetoka tu ndani vile. Nafika mbele sasa nikiangalia nyuma hamna jengo lilotoka, naona tu makaburi. Sasa tena kingine nilichoshangaa nilikuwepo Sinza makaburini, vile nimetoka nje natokea nipo Shekilango. Kwenye yale majengo ya viwanda yale. Nimetokea huko sikaanza kushangaa hapo ni usiku saa 10. Sasa hivi sijui na wasiwasi maana nilikuwa nibeba simu tu maana nilikuwa na pochi vitu vyote nikaviacha katika harakati za kukimbia. Sasa vile nakimbia nikakutana na nini? Na gari. Sijui gari kanimulika. Hivyo nimulika gari nikakutana na watu ambao nilikuwa nafahamiana nao kuja kazini kwangu. Wewe vipi mbona usiku wa manane? Naambia mwenzangu kuna vitu vimenikuta hata kusimulia nashindwa. Tuambie kwani shida nini? Kile nikitaka kuambia ananitokea ule mkaka alikuwa anaitwa Beni. Wala kumwambia mtu.
Usimwambie mtu. Ukimwambia,
Na kwa muda huo anakutokea wale ambao umekutana nao kwa usiku huo, walikuwa wanasikia sauti au ilikuwa ni wewe peke yako tu na labda kumuona kusikia sauti ambayo ilikuwa inakuonya?
yani ilikuwa ni mimi tu ambaye namuona pia ndo namsikia. Wote walikuwa hata hawezi kuona. Hasa walikuwa wanashangaa vile nawesuka. Akasema twende wapi polisi? Tukaenda wapi Kinondoni. Kafika kule Kinondoni nikasimulia, akasema ni wewe kwanza una Mungu wako. Wenzio hawajapona ni wengi tu, tunakuta miili yao imetupwa, amenyonywa damu, tunahisi na huyu ni huyo mtu. Kama huyo mtu sina labi naye kibao. Unaweza kumuona yule pale amekaa tena na kule, ukifika hapo unakuta kiti kitupu. Hamna mtu, kwa ni mtu ambaye si wenyewe hatumuelewi, tushamtafuta sana. Wewe zidi tu kumuomba Mungu. Basi sasa nimefika nyumbani. Nikamsimulia rafiki yangu, rafiki yangu akaniambia mimi nilijua tu maana hata sijalala, nilikuwa najisikia sana vibaya. Basi yani vile hata rafiki yangu vile namsimulia, ananitokea lazima ufe. Hamna mtu ashiyekutana na mimi akabaki salama. Basi nikafanyaje? Nikaachana naye. Vile yani hivyo hivyo kwa napata oga, napata wasiwasi, nikasema Mungu wangu yani hata sijui itakuwaje. Basi ile simu yangu sasa ile. Muda wote simu inaita. Simu muda wote simu inaita nakwambia. Yani ile simu inavoita ile kabla sijapokea simu nishajipokea natokea sauti yake, lazima ufe. Hamna mtu ashie kuona uhalisia wangu akabaki salama. Yani lazima ufe.
Na kwa muda huo simu inaita, pengine ulimsave inakuja jina lake au ni watu wengine tu wanapiga, lakini first time nakuwa inatokea sauti ya huyo Beni.
Yani yeye mwenyewe maana nilivyokutana ile before ile na mpaka alivyonipa tu nikaisave. Ile baadaye akinipigia asinisimulize nani. Kwa hivyo yani. Kila kipiga, yani kila simu kinaita inatokea sauti yake. Nikachukua ile simu nikaenda tukaitupa chooni mimi na rafiki yangu. Tulivyoitupa chooni ile simu, bado simu inaita. Si tupo naye simu tunaisikia. Ikapita kama siku mbili. Nikaanza kwenda kazini. Nimeenda kazini, nikakutana naye. Sasa siku nimetoka kazini nakutana naye hivi ipo kwenye gari. Mimi kaingiwa na woga sana. Nafika nyumbani tena msimu rafiki ambaye nimekutana naye. Yes, yaani mimi ananitokea mimi namuona. Yaani wewe lazima ufe. Yaani la kwanza na Mungu wako, yaani lazima ufe, ni lazima. Sasa ile rafiki yangu ananiambia basi tuombe. Basi tunajaribu hata kuomba omba, ikapita kama wiki mimi nikaanza kuumwa. Nimeumwa karibia miaka miwili. Nimeumwa we, nikarudi nikaenda Tabora huko kwetu, nikauguzwa, nikapelekwa sehemu mbalimbali, ndo nikafanyaje? Nikaanza kupona. Sasa nilipoanza kupona vile sauti yake sikuwa sijasikia sikia tena, ila baada ya siku siku tena nikaanza kuisikia. Sema nikajikita tu kwa Mungu. Hivyo mpaka sasa hivi nashukuru Mungu bado hajaanza kunirudia tena.
Na labda nikulishe huko nyuma, kwa mara ya kwanza unakutana naye ilikuwa ni
Yaani nimekutana naye kwa mimi natoka kazini naelekea nyumbani, natembea barabarani naenda kupanda daladala.
maeneo ya huko Sinza.
Maeneo Sinza makaburini.
Okay, kwa mara ya kwanza kukutana na mtu usiyemjua, kwanza kukuomba namba. Na baada ya kukuomba namba ukampatia, akaja kutuma hela kama salio 40,000. Kwa upande wako kama mwanamke, unakutana na mwanaume kwa mara ya kwanza kabisa na kutumia salio la maongezi kwa 40,000, wewe ulijisikiaje kwa muda ule unaona ile muamala?
Mimi nilikuwa mimi nilijisikia furaha kwa sababu sijakutana na mtu wa hivyo. Kitu cha kwanza nishukuru Mungu nipate mwanaume mwenye pesa, atakuwa ananijali labda mahitaji yangu ambayo nataka atanifanyaje? Atanitimizia. Vocha tu kanitumia 40,000 na mengine itakuwaje? Sitakuwa nipatia pesa nyingi zaidi. Hivyo mimi nilifikiria, sikufikiria mbali.
Na katika kujuana naye ulisema mkutana walikuwa ni na marafiki zake. Pengine ushaibahatika kumuona kati ya marafiki zake ambao ulikutana naye kwa siku ile ya kwanza mnakutana?
No, sijawahi. Maana pia pale wakati nenda kuchukua namba, yani sikujua kama marafiki zake au ni watu kawakuta pale pale. Maana ilikuwa ni simu ya Tigo Pesa. Walikuwa watu wengi, kwa hiyo nilishindwa kufuatilia. Alafu kitu kingine, walikuwa wanaume wengi, mimi mwanamke peke yangu. Kwa hiyo sikuwa makini kuangalia. Mimi nilivyompatia tu namba nikaondoka.
Na vipi kwa yale mazingira ambayo yalikuwa ni ya nyumbani kwake? Maana ulisema alikuwa anaishi maeneo ya Sinza makaburini. Pengine ushawahi kwenda aidha kutembelea maeneo ambayo labda kwa siku ile ulikuwa umeona labda ni maeneo yale ya Sinza makaburini. Pengine ukakuta hiyo nyumba au ukakuta kiashiria chochote kwamba yule mtu anaishi pale. Aidha hata kugonga, maana ulisema ulikutana na mlinzi japokuwa kumuelewa elewa.
Yaani kwanza kiufupi nyumba yenyewe mpaka leo sijawahi kuiona. Hata sasa hivi nisemeende siwezi kukumbuka ni wapi. Mimi nikipita hapa naona makaburi tu, sioni hata nyumba ya kuishi mtu.
Okay. Na kwa pale nyumbani, na maana ulivyoona mlinzi hakuwa na mtu yote msaidizi wa kazi au either movement za watu pale kupita pita hivi na vile?
Yaani hamna mtu yote, kupo yeye tu na mlinzi.
Na pia una ushauri gani kwa mabinti kama wewe ambao wanakutana na situation kama hizo au wanatokea kuamini watu kwa haraka kuliko inavyotakiwa?
Yaani kwanza kiufupi, sawa, mtu mbaya anapokuja kwako huwezi jua tambua huyu kama ni mbaya. Sawa. Na yani naweza kusema hivi, mtu anapokuja kwako kwa si wasichana, huwezi jua kama mtu ni mbaya au ni mzuri. Cha msingi tu ni kuwa makini. Yule mtu kumchunguza kwanza, ndo labda zenu unaweza kwenda naye sehemu. Na kama mnavyojua mtu akitaka kufanya kitu kibaya lazima kwanza atakuonyeshea wema, ubaya baadaye. Kwa hiyo ninachowashauri tu ni kuwa makini.
Na pengine hilo tukio ambalo limekutokea alikuwa affect kiakili?
Kama hivyo nilivyokuambia, nimekwambia nimeugua miaka 2. Maana nilikuwa nakaa da, nilikuwa nakaa kwa rafiki yangu.
Basi tunashukuru sana kwa kuwa na wewe siku ya leo.
Haya, asante.
Okay, kwa wewe mfuatiliaji wetu ambaye ulikuwa unafuatilia sisi kutoka hapo mwanzo mpaka